Rithisha mwanao mali na utajiri. Hili ni jambo muhimu sana. Watu wengi wanafikiri jambo la kiuchumi au jambo la utajiri ni jambo la kipagani. Hapana, utajiri ni jambo la kiroho. Sema amina. Ni jambo la nini? La kiroho. Kwa hiyo mlokole yoyote usimlishe, sio tu mwanao mrithishe maombi awe mtu wa faya mfukoni hana hela. Hapana. Vizuri sana kumrithisha pia habari ya utajiri, mali na utajiri. Kitabu kile cha Mithali sura ya 19 mstari wa 14. Mithali sura ya 19 mstari wa 14 na Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 14 pia. Nitasoma kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 14. Tusome wote kama tumefika kwa nguvu na kwa sauti kubwa ya kutosha kabisa. Moja, umefika tayari? Mithali 19 mstari wa 14. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na nani? Rudia tena kwa sauti kubwa. Nyumba na mali kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa. Sasa siku hizi tumebadilishana, tunatafuta mali kwa bwana, alafu mke ndio baba anakupa. Kimsingi maandiko yanasema, aliyeandika kitabu hiki ni mtumishi wa Mungu Suleiman. Inasemekana kitabu hiki alikiandika wakati wa utu uzima. Suleiman mtumishi wa Mungu akiwa kijana aliandika kitabu cha wimbo ulio bora kilichojaa mapenzi na mashamshamu ya kutosha. Ni busu ni kubusu, ujana maji ya moto. Alipokuwa mtu mzima kwenye makamu yangu akaandika kitabu cha Mithali. Maana yake hekima ikaongezeka. Akaongea hekima, na hekima anayoongea anasema mali, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye. Maanake baba ana jukumu la kurithisha mwanae mali na utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba na mali, ikiwa una watoto hakikisha kila mwanao unamtengenezea mazingira ya kupata mali. Sasa mali na utajiri ni mfumo. Unaweza usiwarithishe wanao fedha, usiwaachie majumba, lakini ukawarithisha mfumo wa wao kuja kuwa na vile vitu na zaidi ya vile ulivyo navyo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza kuwarithisha mfumo wa kupata utajiri, huo pia ni utajiri. Ukawarithisha mfumo wa kupata mali, hiyo pia ni mali. Lakini ni vyema zaidi kwa namna ambavyo Mungu amekujalia watoto, kwa namna hiyo hiyo Mungu akusaidie uandae mazingira ya wao kupata mali. Bwana Yesu asifiwe. Tuna wazazi ambao wana kazi, wanajua kuzaa tu, lakini watoto watakuwaje? Watajijua wenyewe. Andaa kwa kale ambavyo una nguvu ya kuleta uzao. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ambavyo una nguvu ya kuleta uzao, kwa namna hiyo uwe na nguvu ya kutafuta hela. Siku zote huwa nawaambia wanaume, wanaume sio kuitwa baba, wanaume ni kutekeleza majukumu ya mwanaume ndani ya familia. Haina faida kama utakuwa baba, haina faida kama utaitwa baba wakati haukidhi mahitaji ya familia yako. Mungu akikupa familia, amekupa uitunze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa sio tu unakuwa na kazi ya kufiatua vitoto asubuhi, mchana, jioni, alafu mikono iko mfukoni tu, hamna lolote. Lazima ujue pia kutafuta pesa, lakini pia lazima unatengeneza mazingira mazuri ya kupata mali. Kitabu cha Mithali sura ya 19, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 14, Paulo anasema hivi. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 14. Tazama, hii ni mara ya tatu mimi kuwa tayari kuja kwenu.
Wala sitawalemea, maana sivitafuti vitu vyenu, bali nawatafuta ninyi. Maana haiwapasi watoto kuweka akiba kwa wazazi, bali wazazi kwa nani? Ni kazi ya mzazi kuweka akiba kwa ajili ya mwanaye, sio mtoto kuweka akiba kwa ajili ya wazazi. Na hapa nataka nikufundishe mambo makubwa mawili ambayo yatakusaidia sana kwenye maisha yako. Mtoto kibiblia, mtoto halazimishwi kumtunza baba yake au mama yake. Umeelewa vizuri eh? Lakini mzazi ni lazima kumtunza mwanao. Usipotengeneza mazingira mazuri ya mwanao kuishi vizuri, kwako ni dhambi. Hata kama umeokoka unanena kwa lugha kama malaika, lakini kama watu wa nyumbani mwako wanalia na kujuta, ni heri asiyeamini. Maandiko yanasema ya kwamba mtu asiyewatunza wa nyumbani mwake hafai, ni heri asiyeamini. Kwa hiyo hata kama umeokoka, kama huwezi kutunza nyumbani mwako, ni heri hata usiamini. Lakini sasa mtoto kile ambacho anamtunza mzazi wake huwa ni sadaka. Yaani unapompelekea kitu mzazi wako, ile huwa sio ofa, ile huwa ni sadaka. Na ndio maana usikubali kumpa mzazi wako kitu alafu akanyamaza. Yaani subiri mpaka atamke neno. Na miongoni mwa sadaka ambazo zinaweza kumfanya mtu akaishi maisha mazuri duniani ni kutunza wazazi. Kwa sababu ule sio msaada, ile ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana watu wa Mungu eh? Ile ni nini? Ni sadaka. Mzee Isaka akamwambia Esau, nenda ukaniandalie mawindo nile, roho yangu ifurahi, nipate kukubariki. Sio kwamba mzee Isaka alikuwa hana vyakula, alikuwa navyo, lakini ili aachilie baraka kwa Esau lazima ale, roho yake ifurahi. Sio kwamba hawezi kuachilia baraka tu, lazima huyu azichokoze baraka. Mzee Isaka baraka anazo, lakini ili zitoke siweze kuleta matokeo kwa Esau, lazima mzee Esau ale mawindo. Umeelewa vizuri eh? Ukiwa una neema, wazazi wako wote bado wako hai, mimi nikwambie hivi, wewe una madhabahu nyingine ambayo inaweza kujibu maombi yako, lakini hujajua. Ikiwa una wazazi wako ambao bado wako hai, wewe una mlango mwingine tena wa kuzivuna baraka zaidi ya wale ambao wazazi wao hawapo. Yaani ukiona mambo yako yamekuwa magumu, ujue wewe tu bado unazingua. Haujafurahisha mioyo ya wazazi wako. Mwangalie jirani yako, mwambie acha uchoyo. Hatuwasaidii wazazi, ila tunawapa sadaka. Kwa unapombariki mzazi wako, unapombariki kwa sadaka mzazi wako, maana neno anayotamka yale huwa ni baraka. Kwa hiyo yasubirie, na kama hajasema mwambie mama sema kitu, baba sema kitu basi. Usiondoke tu hivi hivi. Hii ni siri kubwa sana. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini na hilo eneo. Unapotoa, wewe unafikiri kwamba ni msaada. Hivi unafikiri unaweza kumsaidia mzazi wako kuliko alivyokusaidia wewe? Huwezi kumsaidia, huna chochote cha kumsaidia wewe. Wewe mpelekee zawadi, na hiyo zawadi ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema ya kwamba maana haiwapasi watoto kuweka akiba kwa wazazi, bali wazazi kwa watoto. Wazazi wana jukumu la kuweka akiba kwa watoto, kuandaa mazingira ya watoto wao kuishi maisha mazuri, kuishi maisha ya viwango. Wazazi wana jukumu hilo. Sasa nisikize vizuri, na hii point uiandike. Kwa sababu hiyo, wazazi wasipojiandaa kwa kuweka akiba kwa ajili ya watoto, kwa kutoandaa mfumo mzuri wa utajiri na mali kwa watoto, kuna watoto wengi ambao wanashindwa kufikia maono yao, kufikia hatima yao, kwa sababu ya maandalizi mabovu ya wazazi.
Kwa sababu ya malezi mabovu ya wazazi. Na wakati mwingine si maandalizi mabovu ya wazazi, isipokuwa miungu ikishachungulia hatima ya mtoto, ikaona kesho ya mtoto ilivyo kubwa, miungu ina tabia ya kupambana na malango ya uchumi ya familia. Kwa familia nyingi, wazazi wengi wana haso, wanapata changamoto kubwa sana kwenye uchumi kwa sababu miungu, shetani ameshaiona hatima, ameshaona nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo vita kubwa ya kiuchumi ambayo tunakutana nayo wazazi, shabaha yake kubwa ni kuharibu hatima ya watoto. Ni kuharibu hatima ya watoto. Siku zote, siku zote ukiona mzazi ana haso sana na ana watoto, ana haso sana kwenye la uchumi, miongoni mwa shabaha kubwa aliyo nayo adui ni kuharibu kwenye uzao, kwa sababu anajua ili kesho ya mtoto iwe nzuri inategemeana sana na akiba ya mzazi na utulivu wa mzazi kwenye eneo la uchumi. Malango ya kiuchumi kwenye familia yamejikuta kwenye wakati mgumu sana kwenye familia kwa sababu ya hatima ya watoto walioibeba. Ukiwa na mtoto aliyebeba hatima kubwa na anategemea sana hali yako ya utulivu, hali yako ya kiuchumi, anategemea sana utulivu kwenye eneo lako la uchumi, uwe na uhakika utakutana na vita kubwa sana. Kuna watu wako hapa ambao wameshindwa kusoma na kufikia malengo yao ambao walikusudia kufika kwa sababu tu ya hali ya uchumi ya nyumbani. Yaani ilitakiwa kabisa aende form 5, form 6 ndio aende chuo, lakini ikabidi akatie katika, aishie form 4, aseme acha niende shule ili mimi nipate kazi kwanza, diploma, ili nije nisaidie wengine huku, ili baadaye nije nianze kusaidia familia huku. Ni kwa sababu nyumbani hapana utulivu kwenye uchumi. Akili anazo, ufaulu anao, kachaguliwa shule nzuri, lakini kwa sababu ya kutokuwepo na utulivu kwenye lango la kiuchumi la familia, anaamua kuishia mahali fulani hivi ili arudi kusaidia wengine huku, ili arudi kusaidia wengine huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bahati mbaya hata kama ameishia hapo, lakini bado changamoto inakuja kwenye ajira. Ukifuatia familia za namna hii, unakuta familia za namna hii kuna watoto ambao wamebeba kesho kubwa, imebeba watawala wakubwa, imebeba watu ambao watatawala dunia, watatawala nchi, watamtumikia Mungu kwa viwango vikubwa, lakini familia imeharibiwa kwenye eneo la uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mzazi asiyependa kurithisha watoto wake mali. Hakuna mzazi asiyependa kurithisha watoto wake utajiri. Kila aliye nao angetamani vile alivyo navyo viwe zaidi, lakini viwasaidie watoto wake. Mwanadamu ameumbiwa hivyo, ameumbiwa hivyo, ameumbiwa hivyo. Na ikiwa wewe mwana wa Mungu hauhitaji kutajirika, hauhitaji utajiri, ni wewe tu. Lakini Mungu, mpango na wazo la Mungu la kwanza ni mwanadamu awe tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Neno la kwanza ambalo Mungu aliongea na mwanadamu, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Maandiko yanasema hivi: Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kufanyaje? Na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hili ni neno la kwanza ambalo Mungu anaongea na mwanadamu. Mungu alimuumba aliongea na uungu wake ya kwamba tufanye mtu kwa mfano wetu. Akamuumba mwanadamu. Kabla Mungu hajatamka neno lolote, hajawasifia, neno la kwanza ambalo masikio ya mwanadamu yalisikia ni kuzaa, ni kuongezeka, ni kutawala. Sasa nisikie vizuri, hebu sema kuzaa, sema kuongezeka. Hili habari la kuongezeka sio kuongezeka tu kwa watoto 18.
afu nyumba moja hapana. Ni kuongezeka ni zaidi ya kuzaana. Maana wako wanaozaana na waongezeki. Tuko pamoja? Unaweza ukawa unazaa sana lakini afanyaje? Kwa mfano, mbwa wanazaana sana. Mbwa mmoja anazaa watoto 8 mpaka 10. Lakini siku zote mbwa hawawi wengi jamani kama ng'ombe. Wanazaana sana lakini hawaongezeki na hawaliwi. Labda kule kwetu rafiki zetu wale wa Iringa ndio wanatusaidia. Kadhalika paka hivyo hivyo wanazaana kweli lakini hawaongezeki, hawawi kama mbuzi. Japokuwa mbuzi tunawagonga supu kila siku. Kwa kuzaana sana sio kuongezeka, isipokuwa kuongezeka ni zaidi ya kuzaana. So Mungu anawaambia watu, anawaambia Adamu na Eva, zaeni mkaongezeke. Kuongezeka, yani ndani ya mwanadamu, hebu sema ndani ya mwanadamu kuna upako wa kuongezeka. Huku kuongezeka ndiko utajiri. Kwa ukiona mtu aongezeki ujue kuna shida mahali. Yaani iko hivi, ukiwa na biashara, ukiwa na duka moja, Mungu anataka uongeze lingine. Ukiwa na maduka mawili, Mungu anataka uongeze lingine. Ukiwa na gari moja, una opa nyekundu, Mungu anataka uwe na nyingine tatu. Ukiwa na RAV4 moja, Mungu anataka uwe na nyingine tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio unaridhika na gari moja, mnagawana na mke wako, mnasubiriana. Akizingua kidogo amechelewa kupaka wanja, wewe unasepa, atakuja na nyingine. Huo ndio upako ambao uko ndani yako. Mimi nakwambia ni mizimu tu imekuzuia, lakini wewe sio level hizo. Lakini mpango wa Mungu ni kwamba tuongezeke kwenye kila eneo. Sio kuwa na kanyumba kamoja kama kadawa, hapana. Kila unapokwenda, kama ni mfanyakazi, kila mkoa unaoishi unaacha mjengo. Na sio mjengo, mijengo. Maana yake kwa idadi ya watoto wako ndio kwa idadi ya nyumba zako. Na za kwako, na za kwako, na za kwako. Na unamwangalia ndugu yako mwenye roho mbaya mbaya, unamjengea na yeye. Sema kwa nini? Ili ukifa asije kusumbua watoto kuwanyang'anya urithi. Unajua kuna wakati mnakula bata sana, mnawasahau wale ndugu zenu wale ambao wamepinda. Sasa mwamba inasubiri ngoja siku ataukata tu ndio atajua. Sasa bahati mbaya unavichanganya, watoto bado ni vidogo vidogo. Jamaa linakuja macho kwenye gari. Lenyewe lina baskeli miaka 80. Kwa nini nani hataki gari? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuongezeka. Hii ndio kanuni ya ufalme wa mbinguni. Na Mungu ameweka upako ndani yako. Ninamwombea mtu mmoja, Mungu akupe mafuta ya kuongezeka kwa jina la Yesu. Sema nitaongezeka kwa jina la Yesu. Nitaongezeka kwa jina la Yesu. Yaani usiridhike na kile kidogo ulichoona. Usiridhike. Unaridhikaje na kanyumba kamoja? Unaridhikaje na mtaji huo wa 80,000? Kanuni zinazotawala maongezeko. Hebu sema kanuni. Kanuni zinazotawala maongezeko. Kanuni ambazo za kibiblia, sio za duniani huko. Mimi sio mchumi Mimi ni mchumi kwenye ufalme wa mbinguni. Nataka nifundishe, andika kanuni zinazotawala maongezeko. Unatakiwa kuongezeka, unatakiwa kuwa tajiri. Lakini zipo kanuni ambazo unatakiwa uzifuate. Kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza inayotawala maongezeko. Kanuni ya kwanza inayotawala maongezeko. Kanuni ya kwanza inayotawala maongezeko. Umeandika kanuni ya kwanza inayotawala maongezeko. Umeshaandika, andika pale juu kwanza kanuni zinazotawala maongezeko. Alafu moja. Kutumia na kutunza mbegu. Kutumia na kutunza mbegu. Kutumia na kutunza mbegu. Yaani matumizi yako na namna unavyotunza mbegu itaamua namna gani uongezeke. Hili ni jambo la kubwa sana ambalo watu wengi wanatakiwa walijue. Na hiki kitu nimeshangaa Mungu kwa nini amekiruhusu tukifundishe mwezi Januari. Inawezekana mwaka huu utakuwa ni mwaka wa tofauti sana kwa watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana mwaka huu kuna vitu Mungu anataka kufanya vikubwa sana kwa watu wengi.
Kanuni ya kwanza inayotawala maongezeko ni matumizi sahihi ya mbegu, kutunza na kutumia. Hilo ni jambo la msingi sana. Angalia kitu ambacho Mungu anasema hapa kwa kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza. Tumesoma, tunaanzia mstari wa 28 ambao Mungu anawabarikia ili kwamba wakaongezeke, sawa eh? Alafu tutaendelea mstari wa 29. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mstari wa 29. Mungu akasema, hilo neno la pili. La kwanza Mungu akawabarikia, si ndio eh? Neno la pili Mungu akasema, akasemaje? Tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi. Iko sawa? Kitambaacho juu ya nchi, chenye uhai, chenye uhai. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa, angalia, Mungu ameweza kuwabarikia, amewaambia wazane, waongezeke, wajaze nchi. Wataijazaje nchi? Mungu anawapa mfumo, anawapa kanuni, anaambia nimewapa kila mche utoao mbegu utakuwa chakula chenu. Kwa hiyo Mungu anaanza kuwapa chakula, lakini chakula ambacho Mungu anawapa Adamu na Eva, anawapa chakula ambacho ndani ya chakula kuna mbegu. Anawaambia nini? Maana kwa namna ambavyo watakuwa wanakula kile chakula, wahakikishe mbegu inatunzwa. Wakila chakula wakala na mbegu, wamekata waya. Wakila chakula wakala na mbegu, wamekula mtaji. Kwa namna ambavyo watahifadhi hii mbegu itawasaidia kuendelea kula chakula. Lakini si wao tu, na ndege na wanyama wanategemea formula hii. Sasa haya maelekezo anawapa Adamu na Eva, manake ili waendelee kuongezeka, ili waendelee kutanuka na kuijaza nchi, lazima kuzingatia sana mfumo wa utunzaji wa mbegu. Na kanuni inayotawala maongezeko katika ulimwengu wa roho ni utunzaji wa mbegu. Hiyo ni kanuni ya kwanza, kutunza mbegu. Sema kutunza mbegu. Hii formula ndio iliyoendelea siku zote. Mungu amekuwa akilinda na kutunza mbegu. Ukienda mbele kwenye sura ya 7 unaona Mungu anakasirika, anataka kuiangamiza dunia, lakini Mungu anamchagua Nuhu, anamwambia atengeneze safina kubwa, alafu aingie yeye Nuhu na watoto na mke na wanyama, ili ahifadhi mbegu ndani ya nini? Ndani ya safina. Mstari wa 14, Mungu akamwambia Nuhu hivi, ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu. Uifanye safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja. Ukatie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanyie dari tatu ya nchi chini, tatu ya chini, ya pili na ya tatu. Mstari wa 17, tazama nitaleta gharika juu, tazama nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi na uhai kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe na kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja. Angalia mstari wa 19. Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wawili na wa kila namna utawaleta ndani ya safina na kuwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke.
Hili jambo la mume na mke lizingatiwe sana, watu wa Mungu, eh? Katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili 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 wa kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukajitwalie chakula cha kila mnyama kinacholika, ukakusanye nacho, kitakuwa ni chakula chenu na chao. Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawa sawa na yote aliyomwamuru Mungu, ndivyo alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunaona kitu ambacho Nuhu anakifanya hapa. Mungu anamwambia aingize wanyama wawili wawili. Hii yote anaingiza mbegu, anaingiza dume, anaingiza na jike, anaingiza dume, anaingiza na jike. Ule mfumo unaendelea wa Mungu kutunza mbegu, ili kwamba mbegu ya mimea kama miembe, minazi, minini, miti mingine, Mungu aliacha chini ya ardhi kwa wakati wa gharika, haikufa. Kwa sababu gani? Unakumbuka wakati Mungu anaumba dunia, Mungu alisema, aliambia ardhi, nchi na itoe miche. Nakumbuka eh? Mungu hakuumba mche wowote, aliambia ardhi itoe miche ambayo ndani yake kuna mbegu. Kwa miche ilitokea ardhini na ikatoka na mbegu zake. Ndio maana hata ukipalilia shamba lako kwa jembe, ukapalilia na gleda, ukapitisha na katapila, baada ya muda ukang'oa magugu yote, baada ya muda, kwa sababu tu ule udongo utaota, magugu yataota tena, sababu ndani ya ardhi kuna mbegu ya miche. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hiyo ile mbegu ya miche Mungu hakumwambia Nuhu aiingize ndani ya safina, aliiacha chini ya ardhi. Lakini pia mbegu ya samaki Mungu aliiacha ziwani na kwenye mabwawa, sababu maji hayakuwaua samaki, samaki waliogelea. Lakini wale wengine wote waliingia ndani ya safina. Ilibidi ahifadhi mbegu ndani ya safina. Angalia namna Mungu ambavyo yeye mwenyewe anaheshimu mbegu. Ikiwa Mungu anahitaji tuendelee kuwepo, uwe na uhakika ya kwamba Mungu lazima ahifadhi mbegu. Na hapo nisikilize vizuri mwana Mungu nikwambie. Unavyoona vita inayoendelea kwa watoto wa kiume katika ulimwengu wa sasa hivi, shetani anapambana na kitu kinaitwa mbegu. Watu hawajanielewa. Unavyoona vita kubwa kwenye uzao wa kiume, shetani anachopambana nacho ni mbegu. Lakini nikwambia wewe, stawi uwezavyo, kama hakuna mbegu hamna uzao. Na ndio maana changamoto kubwa iliyopo sasa hivi sio kumpata wife material, sio kumpata mwanamke wa thamani. Changamoto kubwa sasa hivi ni kumpata mwanaume ambaye ni baba wa familia. Wapo wanaume wanaovaa suruali, wako vijana wanaovaa suruali, wana ndevu kabisa, zina na mvi kidogo, lakini majukumu ya familia hawawezi kutunza familia. Adui anapambana mbegu, anajua akituweza pale ametuweza mazima. Angalia, Mungu anamwambia Nuhu, ingia wewe na mke wako. Nuhu akaingia na bibi kizee wake, akamwambia ingia na wanao na wake zao. Na labda nikwambie mtu wa Mungu, kwa nini Mungu anamwambia ingia Nuhu na mke na watoto wa Nuhu hawakuwa wenye haki, hawakuwa wenye nini? Lakini Nuhu ndiye aliyekuwa mwenye haki. Maana Mungu anasema, maana nimekuona wewe kuwa mwenye haki kwenye kizazi hiki, sio na watoto wako wewe, lakini na watoto wake wakapata ofa ya baba. Umuhimu wa agano la jana. Nuhu alipofanya agano na Mungu, na watoto wake nao wakaingia kwenye safina. Lakini angalia, wanaingizwa wao na visu vyao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanaingia wao na wake zao wawili wawili, lakini pia na wanyama. Na wewe nikakwambia hivi kwa habari ya kuoa na kuolewa, wala usitie shaka, labda tu kama unataka kuwa mtawa. Kwa hiyo kama hivyo, kwa kweli usijali. Kama panya aliingia na misezi wake, uwe na uhakika nawe hautakufa bila kuwa na mume wako, bila kuwa na mke wako, kwa jina la Yesu. Mungu atamleta tu. Hata kama utakuwa umezeeka, utaoa, utaolewa. Mtakuwa mnapigana mabusu hivyo, hamna meno, lakini tayari. Hata kama miguu itakuwa imechoka, huwezi kuvaa skonkonko, vile viatu virefu kwenye shela, tutakununulia laba. Lakini shela utavaa kwa jina la Yesu. Kuna miamba imeshasema mimi mtumishi imeisha. Imeisha wapi wewe? Haijaisha mpaka imeisha. Haijaisha mpaka imeisha. Lakini kama uko hai, Amini wakati wako unakuja. Siku zote maiti haijawahi kuvunja rekodi. Wanaovunjaga rekodi ni watu walio hai. Kama wewe uko hai, amini utavunja rekodi kwa jina la Yesu. Yaani hata kama umekawia, wakati wako utafika na utapasua kwa jina la Yesu. Na mizimu itashangaa. Ni maombi yangu kwa Bwana mwaka huu uishangaze mizimu katika jina la Yesu. Ushangaze kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nuhu akaingia yeye na watoto wake, akaingia yeye na mke wake, akaingia na wanyama. Lakini kusudi la Mungu ilikuwa ni kuhifadhi mbegu. Nimekuambia kanuni inayotawala maongezeko ni kuhifadhi mbegu. Sasa ni muhimu sana kuhifadhi mbegu. Na mbegu hii inabadilika kwenye mazingira yote. Unahitaji biashara yako ikue. Kwenye biashara mbegu ndiyo mtaji. Kwenye shule mbegu ndiyo ada. Kwenye kuoa mbegu ndiyo mahari. Kanisani mbegu ndiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Namna gani kile ulichonacho unaweza kukitumia ili kikusaidie wewe kuongezeka kutoka pale ulipo. Hilo ni jambo la msingi sana, nataka ulielewe. Kile ulichonacho ni mbegu. Mtaji ulio nao ni mbegu. Akiba ulio nayo kwenye akaunti yako ni mbegu hiyo ya kukupeleka mahali pengine. Kitu ambacho Mungu hawezi kuruhusu kwenye maisha yako ni kuangamizwa kwa vyote, kuangamizwa vyote. Hata kama utapita kwenye magumu namna gani, Mungu huwa anahakikisha unajisazia kitu kama mbegu. Umeelewa mtu wa Mungu? Yaani hata ukutane na dhoruba kali kiasi gani, hata yaje mafuriko, ije gharika, kawaida ya Mungu, Mungu ana tabia ya kutunziaga mbegu. Yaani Mungu atakutengenezea kijisafina ambacho utajisazia. Hasa watu wengi huwa hawajui kile ambacho Mungu huwa anakilinda kibaki salama kwako, hicho Mungu huwa anakutunzia kama mbegu ya wewe kuanzia. Changamoto ni kwamba huwa tukitoa kwenye hiyo zoruba na hiyo gharika, huwa tunajiambia unaenda kujiburudisha. Ndugu yangu mpendwa, mbegu huwaga sio ya kula, mbegu huwa ni ya kupanda. Sijui kama kuna mtu anaelewa hapa. Mwanamke mjane wa Sarepta aliwahi kukutana wakati mgumu kwenye maisha yake, akajikuta ya kwamba alichobakiza ndani ni konzi ya unga, na anasema anataka kula akafe, maisha yake yaishie pale. Lakini sikia nikwambie mtu wa Mungu, kumbe kile kilichobaki Mungu alikutunza kama mbegu kupata vingine. Na kweli right, kama angekula ule unga, mwisho wake ulikuwa pale pale. Kanuni inayotawala maongezeko ni kutunza na kutumia mbegu. Alipokuja Nabii Elia akamwambia, niandalie mkate kwa ajili yangu kwanza nile mimi. Akamwambia mtumishi wa Mungu, aka ni kadogo aka, nataka nile mimi nikafe, mimi tufe, tule tukafe. Akamwambia niandalie mimi kwanza, we mama acha ushamba. Yule mama alipojua, alipokubali kutumia ile konzi ya unga kama mbegu kwa kumpa Nabii Elia, kitu gani kilitokea? Pipa alikuisha. Na Elia akakaa pale kwake kwa muda wa kutosha. Baadaye Mungu akampa ufunuo Elia, akamwambia nenda kajionyeshe kwa Ahabu, mimi nitanyesha mvua ili kukomesha njaa. Unajua Elia alivyokaa pale, wanakula ule mkate na ule mama na ile pipa liishi unga, ndipo Mungu alileta ufunuo wa kunyesha mvua na njaa ikakoma kwenye ile taifa. Lakini baada ya yule mwanamke mjane alitoa sadaka ya kitaifa. Yeye peke yake ndiye ambaye alipanda mbegu kwa mtumishi wa Mungu na mvua ikanyesha. Kama yule mwanamke mjane angekula ile konzi ya unga yeye na mwanae, wangeanza kufa wao na baadaye wangefuata watu wengine. Sijui ninaongea na nani hapa jioni ya leo, lakini naamini kuna mtu naongea naye. Inawezekana mwaka jana umepita kwenye wakati mgumu, lakini kuna mbegu Mungu ameisaza kwenye mikono yako. Nitaka nikuambie kitu kimoja, mwana wa Mungu, kuwa makini sana, hiyo mbegu usiile. Kuna miezi 12 iko mbele yako inakuhitaji. Najua na watoto wengi wako shuleni, una mahitaji mengi, una maono makubwa yanahitaji kuyatekeleza, wewe ndio yatekeleze. Unahitaji ujui utafanikiwaje, unahitaji kuongezeka, mwana wa Mungu. Nataka nikuambie hicho ulichonacho ni mbegu. Yaani kuna nafasi ambayo mwana wa Mungu haukupaswa kuwepo hapo kazini kwenu. Ilibidi umeshaenda mbali, umeshapandishwa cheo sana. Changamoto yako ni kwenye mshahara ambao Mungu huwa anakupa, Mungu ambao alikupa. Unajua wewe huna mganga, huna mchawi, hauna mshirikina, hauna dawa yoyote, huna tunguli.
Unajua aliyekuweka hapo ni Mungu. Sasa kanuni ya Mungu kumuongeza mtu, Mungu huwa anakupa cha kusaidia kuongeza kwako, yani anakiweka kwenye kile anachokupa. Sio lazima vizuri. Mungu akitaka kukuongeza wewe, Mungu huwa hautoi msaada nje, Mungu huwa anaweka msaada wako ndani yako. Hamjanielewa? Mungu huwa anaweka msaada wako ndani yako. Kitu cha kunisaidia mimi Mwalimu Ezekiel na kumsaidia Mchungaji Prosper kiko ndani yetu. Amen. Kiko ndani yako msaada, yani Mungu ameweka uwezo ndani yako kama uwezo wa ndege. Hakuna ndege ambaye anapokea uwezo kutoka nje, uwezo wa kupaa uko ndani yake, akifanya tu hivi pa pa, huyo Mungu amemuumbia ndani. Uwezo wa utajiri Mungu ameweka ndani yako. Sasa ili kuongezeka, nguvu ya muongezeko Mungu ameweka ndani ya vile ambavyo anakupa. Kwa ni namna gani unavitumia? Ukiamua kuvitumia vizuri vitakusaidia, ukivitumia vibaya unaishia pale pale. Kwa kama Mungu alijua ya kwamba wewe unabidi uwe mtu wa kiwango fulani, uwe mtu wa namna fulani, Mungu anakutengenezea chanzo cha kiuchumi. Kinaweza kikawa ni kidogo sana, kinaweza kikawa ni kidogo sana, lakini Mungu amekileta kama mbegu. Namna ambavyo utakitumia vizuri kile, utaenda mahali pengine. Shida wewe, kile kidogo kija, una kiu, unapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisha kula umekula kesho yako. Tuna kundi kubwa sana la watu ambao wanataka kuwa watu wakuu, wanataka kuwa watu wakubwa, wanataka kuwa watu wenye pesa, watu wenye utajiri mkubwa, lakini walishindwa kutumia kanuni ya maongezeko. Hii ni kanuni ya kwanza, zipo kanuni nyingi. Wiki hii nitazifundisha kwa uchache uchache, kidogo kidogo, nitakuwa na dodoa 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 mpaka tunamaliza. Tutakuwa na mtu mwingine kabisa hapa. Utakuwa sio wa kawaida kabisa, na mwaka utakuwa ni mwaka wa faida sana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikie vizuri mwana wa Mungu, kama kuna sehemu nzuri ya kupanda, kama una mbegu sawa, eh? Jambo la msingi sana la kuzingatia ni udongo wa kupanda. Unaweza ukawa una mbegu nzuri lakini ukapanda kwenye udongo mbaya, usione matokeo. Unaweza ukawa na mbegu nzuri lakini ukipanda kwenye mwamba usipate matokeo. Ukipanda kwenye miiba usipate matokeo. Ukipanda njiani hutapata matokeo. Lakini ukipanda kwenye udongo mzuri itazaa 100, 60 na 80. Kwa lazima kuzingatia ni wapi unapanda mbegu yako, na mahali pazuri pa kupanda mbegu yako penye udongo mzuri ni madhabahuni.